Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubbul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubbul Halal, faraja ya wanandoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV Online, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa, kipindi cha Hubbul Halal. Na kwa kweli ukitaka uone hatua nyingine katika shughuli zako za kikazi, njoo utangaze kupitia Al Fatah TV Online na Hubbul Halal. Utaona mabadiliko makubwa na utaona namna gani sasa mambo yako yanakuwa kwa kasi. Lakini una fursa ya kudhamini kipindi hiki na vipindi vingine kupitia Al Fatah TV Online. Milango iko wazi, fursa zipo, lakini sio mbaya pia ukatupendezesha. Utapata fursa pia kutangaza shughuli zako. Tukavaa kanzu hapa bulbul, tukavaa vilemba hapa bulbul, tukapamba na sisi tukapambika, ili kabisa kipindi kiwe kiende sanjari na mazingira yenyewe. Tunakupa ofa pia na nafasi ya kudesign chochote hapa siku ya siku, na wewe itakuwa sehemu pia kuweza kutangaza shughuli zako. Tuvishe, tupendeze, ili na wewe sasa tukupe fursa ya kuweza kujitangaza. Alhamdulillah, tumezungumzia sehemu iliyopita mambo manne ambayo mwanamke akiyashika ni fursa kwake yeye achague mlango wowote katika pepo akaingie.
Naam.
Tukasema ataposali sala zake tano, atapofunga Ramadhani na atakapostiri utupu wake, atakapojistiri. Jambo la nne ulizungumzia atakapomtii mume wake.
Mume wangu.
Uwanja kwako sasa.
Nashukuru sana. Hili jambo la nne hili ni jambo ambalo wanawake sisi tunatakiwa tulishike sana, kwa sababu tukaambiwa kwamba yule ambaye atamtii mume wake basi tayari ameshamtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yule ambaye atakayemtii Mtume sallallahu alaihi wasallam basi tayari atakuwa amemtii Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Pia vile vile kwenye kumridhisha, atakayemridhisha mume basi amemridhisha Mtume, na atakayemridhisha Mtume kaishamridhisha Allah. Hasa tena kama umeshafanya haya, umeshamridhisha Allah, tena kuna kitu gani ambacho kimebaki kwako? Allah akakuridhia.
Naam.
Umeona? Sasa wanawake wengi sasa hivi tunajisahau. Tunajisahau katika toa ya mume. Hasa hasa
Naam.
jamii ya sasa hivi watu wanaona kwamba ni jambo la kawaida tu, kwani mume yeye nani? Subhanallah. Mume yeye nani? Wakati mume ndio pepo yako na mume ndio moto wako. Pepo yako kwamba utakapoitumia vizuri, ina maana mume ndio sababu ya wewe kuingia peponi. Mume ndio sababu ya wewe kuiona pepo ya Allah. Na utakapoitumia vibaya, mume ndio sababu ya wewe uone moto. Sasa ni vipi utakavyofanya na unatakiwa ufanye vipi ili uweze kuiona pepo? Ni kumridhisha mume, ni kumridhisha Mtume, ni kumridhisha Allah, kufata yale ambayo mume anakuamrisha.
Mume kwa sasa hivi kuna jambo ambalo lipo kwetu sisi. Mume wangu, unajua hapa jirani yetu hapa kuna harusi. Kwa hiyo mimi nataka niende harusini. Mke wangu, mimi leo natoka. Kwa hiyo mimi naomba ubaki usiende. Ugomvi hapo. Yaani hapo ni ugomvi. Sasa hapo kama mtakuwa ndio mmeshagombana, utakuwa umemridhisha mume kweli?
La.
Sasa inafuata vile baada ya pale mwanamke anatoka, baada ya mume kuondoka na yeye anatoka nyuma anaenda kwenye shughuli, lakini pale hakuridhiwa. Na pia hakuomba ruhusa, alitoa taarifa. Wengi ni kutoa taarifa, si kuomba. Kuomba, jamani, wanawake wenzangu, inatakiwa uanze. Mume wangu, naomba, nakuomba, tafadhali nakuomba mume wangu, naomba ruhusa ya kwenda hospitali. Naomba ruhusa ya kwenda hospitali. Tena kama inawezekana siku mbili. Kama ni jambo ambalo unajua kwamba ili linachukua hata siku mbili, siku tatu, basi unaanza kumuomba hata kama hivi leo, kesho kutwa ndo unaenda, unamwandaa mapema. Sasa watu wanawake hili wanalishindwa kwa sababu mtu anajiamulia, anaona kwamba kwani yeye nani? Yeye kama mwanaume na mimi ni mwanamke, yeye kama mume na mimi mke, kama nyumba ni ya kwetu sote. Umeona? Sasa kumbe ni kitu ambacho wanawake tunakosea, na naomba wanawake turekebishe katika hilo. Sasa kuna ile kwamba mwanamke akiambiwa na mwanaume, mwanamke anachukua jukumu la kwake mwenyewe. Yaani yeye sasa kama anajivaa yeye kama yeye, lolote atakalokuwa na liwe. Basi mume kakasirika, kama mume ndo kachukia, hakuna radhi tena. Ina maana hapo kinachofuata nini? Mwanamke yule anakuwa katika machukivu ya Allah. Umeona eh? Mpaka atakapokuja kuomba msamaha kwa mume na mume akamridhia, ndipo ile machukivu yake yanaisha.
Lakini wakati mwingine mwanamke anaweza akakosea na asiombe radhi, akafanya kama hakuna chochote kilichotokezea, bwana akawa na dukuduku kwenye moyo wake, yeye pasipo kujali hata ule uchukivu wa mume wake. Mwanamke huyu yupo katika mazingira gani hasa?
Huyu mwanamke ndio maana tukaambiwa man haswati zaujaha, yule ambaye atamkasirisha mume wake. Umeona eh? Anakuwa mwanamke yule katika machukivu ya Allah mpaka atakapomridhisha, mpaka atakapomfurahisha. Yaani kumfurahisha ni kwamba sasa mtu aweze akafurahi tu hivi, lazima kwanza wanawake natakiwa tujifunze kitu kuomba msamaha. Mume hata kama kakosea yeye, hebu jishushe. Unajua kabisa hili kosa ni la mume wangu, jishushe, piga magoti. Mume wangu najua nimekukosea, lakini kakosea yeye. Mume wangu najua nimekukosea, naomba unisamehe. Mume wangu naomba unisamehe. Kwa sababu tukaambiwa siku zote, mwanamke yeyote atakayekufa, mwanamke yeyote atakayekufa na hali ya kuwa mumeo kamkasirikia, basi huyo moja kwa moja hana la kuulizwa tena.
Labda hapo kidogo niweke bayana. Tunazungumzia yule ambaye atakasirikiwa katika halali. Watu wasije wakachukua hizi nasaha wakazigeuza. Mfano, mumeo anaweza akakasirika kwa sababu ametaka kufanya na wewe tendo la ndoa kinyume na maumbile, wewe ukakataa, na wajibu ukatae. La ta'ata al-makhluq fi masyatil khaliq, huwezi kumtii mume kwa kumwasi.
Usimtii kwa kumwasi Mwenyezi Mungu.
Naam. Kwa hiyo usije ukachukua hoja hii, umeninyima jambo hili la haramu, mimi ni kifu, wewe ukifa huna radhi. Hapana, tunazungumzia katika vile ambavyo sheria imevihalalisha, si ndio?
Naam.
Asante.
Kwamba tunaambiwa hivi, mwanamke aliyokuwa bora ni yule ambaye idha amarta, pindi atakapomwamrisha, sawa, twangatka, anakutii, lakini ni katika halali. Umeiona hii ilivyokuja?
Naam.
Pindi utakapomwamrisha anakutii, ni katika halali, si katika haramu.
Naam.
Mimi siwezi, huwezi mume akasema kwamba labda mke wangu chukua pesa hii kanunulie pombe. Alafu kwa sababu ni mume unasema kwamba nifanyeje? Pombe ni haramu.
Naam.
Sasa hapo ukatii, ina maana tayari na wewe sawa eh?
Naam.
Kwa sababu kitu ambacho kinatakiwa pale, wewe unatakiwa ukabiliane na lile jambo. Mume wangu mimi hili siwezi kufanya hili, nimekatazwa hili, si halali hili, ni haramu.
Naam.
Umeona eh? Usimwasi Mungu alafu ukamtii kiumbe mwenzako.
Kiumbe.
Sawa eh?
Naam.
Sasa hapo ndio kitu ambacho inatakiwa wanawake tuangalie. Na kingine, mwanamke anatakiwa aangalie kitu ambacho anatakiwa mwanamke azingatie ni kwamba ni muda gani, ni wakati gani natakiwa kuomba, kama swala la kuomba, kwa sababu hapa tunachoongelea ni toa, ili nimtii au ili nimridhishe. Ni muda gani ambao natakiwa mimi nitumie nafasi gani, wakati gani, kipindi gani ili mimi niweze huyu kumridhisha.
Na wakati mwingine mwanamke anaweza akaomba usimpe, basi mwanamme hata kusemesha wiki nzima kwenye nyumba, atakusema vibaya kwa shoga zake, atakukasirikia, hatakupa unachokitaka, chakula itakuwa shida, na mwisho ya mambo yote anakunyima haki yako ya ndoa.
Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema kwamba mwanamke yeyote ambaye atakasirika mbele ya mume wake, laanatullah.
Amelaaniwa.
Ambaye atakasirika mbele ya hairuhusiwi mwanamke kukunja uso mbele ya mume. Hairuhusiwi kabisa. Yaani mwanamke haruhusiwi kukunja uso mbele ya mume. Hata kama mume atakuwa kufanya vipi, atakapokuja wewe jifanye kama, yani chukuliwe kwamba kama vile hakuna kitu ambacho kimetokea. Lakini baadaye si wako. Atakapoingia kwenye tundu, umeona eh? Ndo kama ndege kaingia, anaingia kwenye tundu lake, basi pale pale unamkamata. Ukishamkamata utapata shida kumchinja tena. Sasa pale pale ndo unatakiwa, mume wangu, samahani, mume wangu mimi naomba nikwambie jambo au naomba tuongee kitu. Umeona eh? Mpenzi wangu, lakini kuna jambo umelifanya hivi na hivi na hivi na hivi. Ile jambo mimi sijaliridhia. Umeona eh? Ni mwanaume tena hapo ukiwa tena upo sehemu nzuri, unamuongelea kwa maneno mazuri, una maneno laini, maneno matamu, kwa nini asikuelewe?
Ule wimbo ambao unaimbwa na wasichana wengi sana, akikuzingua na we mzingue. Manake ukimnyima ruksa akunyime haki za ndoa. Hili unalizungumziaje?
Hili ni jambo ambalo halipo. Mwanamke katika mambo ambayo mwanamke siku ya mwisho mwanamke atakuja ataulizwa na atateseka sana, ni kuhusiana na jambo la kumnyima haki ya ndoa mumewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hivi, mwanamke yote atakaitwa na mume wake katika tandiko, alafu mwanamke yule akakataa, basi mwanamke yule analaaniwa. Allah anamlani, malaika wanamlani, ndege wanamlani, na kile kitu chochote ambacho kinachomozewa na jua kinamlani mwanamke yule,
Kwa nini analaaniwa?
kwa sababu kaitwa na mumewe katika haki, katika halali, lakini mwanamke yule akakataa.
Asante, tuweke nukta hapo. Bila shaka mtazamaji wa Al Fatah TV Online umeweza kufahamu vizuri na haya maelekezo ambayo tumeyapata kutoka kwa mkufunzi wetu. Lengo la vipindi hivi tupate radhi za Mwenyezi Mungu na tuingie katika pepo kama Allah alivyosema, udkhulul jannata antum azwajukum, ingieni peponi na wake zenu na waume zenu. Yani raha hizi tukale peponi. Huko kuna starehe ambazo hazimalizi. Kwa hiyo ukitaka haya yatokee, basi ni kuyafanya haya ambayo unayasikia kupitia Hubbul Halal. Lakini tabia yenu hiyo ambayo mmekithirisha wengi wenu, mwatuumiza mno, na tunakuombeni fikirieni. Kwenu ni maangamizi, lakini imekuwa ni sababu pia ya wanaume wengi kuchepuka na kuingia katika janga la zina, zina ambao tunaambiwa azina yurithul amradh. Zina matokeo yake ni kuleta maradhi kwa huyo bwana anayefanya, lakini kwenye familia. Lakini zina ni kuleta ufakiri.
Kama ulikuwa unapewa 100,000, usitegemee tena mume wako akiwa na kimada au akiwa na ex atakupatia tena hata 30,000, zote zitamiminwa kule. Makeup hutopata, kijora hutopata, atakuwa nakula huyo wa haramu, na wenda haya uliyatengeneza wewe. Hii ni Hubbul Halal, tukushukuru sana na usikose sehemu ijayo ya kipindi hiki ili upate mengi na uvune mengi. Mwalimu, nakushukuru sana.
Amina.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlfatahTV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.